Mtazamaji, hapa ni TIA, miongoni mwa vyuo ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri sana kwenye upande wa masomo, lakini pia upande wa michezo. Na tukizungumzia Dream Intercollege Tournament, hawa ni mabingwa watetezi, kwa maana kwamba ndio ambao wanashikilia taji la mshindi wa kwanza, na mwaka huu 2024 wamefanya yote yanayowezekana, wamefanya kila kitu ili kuhakikisha wanafika hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni kwenye fainali ya Dream Intercollege Tournament 2024 tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunaenda kuweka historia kubwa sana. Itakuwa ni fainali ya namna gani? Itakuwa ni fainali ya KIPU, itakuwa ni fainali yenye hadhi ya mhimili wa bunge, kwa sababu mgeni rasmi ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Daktari Tulia Ackson. Na siku hiyo itakuwa ni siku ya kisasi kwa mujibu wa TIA, kwa sababu kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi msimu huu walikula mkono 5G, ndugu yangu. Sasa wao wanasema kisasi ni haki. Je, ni kweli kisasi kitakuwa haki? Tusubiri, tukutane viwanjani. Uwezo utasema nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na washikaji zangu, wachezaji, viongozi, management ya chuo, ili kutuambia ama kuniambia wao wamejipangeje kuielekea fainali hiyo. Mimi naitwa Sao Gori na hii ni Dream Media. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu inapokuwa inatokea.
Naitwa Madamu Mkwizu, ni afisa michezo kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania, inafahamika kwa kifupi TIA. Kwa kweli tumejisikia furaha sana kufika hatua hii ya fainali ambayo pia tulifika mwaka jana. Tumefanya maandalizi mazuri, insha Allah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akutujalia afya njema, hiyo tarehe 9, tarehe 8 tunategemea kufanya vizuri. Yes.
Nini chuo kinafanya ili kuhakikisha kwamba kombe hili linarudi nyumbani na kunakuwa kuna idadi kubwa sana wanafunzi ambao watakwenda kusupport wachezaji ambao watakuwa uwanjani?
Cha kwanza ni maandalizi ya timu. Timu tumeiandaa vizuri na mpaka saa hizi bado tunaendelea na maandalizi. Lakini kingine, chuo kina sapoti wanafunzi kufika katika eneo la tukio kwa ajili ya kushuhudia askari wetu wanaopeperusha bendera yetu ya TIA wanapofanya kazi pale uwanjani. Kwa hiyo kuhusu maandalizi, alhamdulillah, management inatusaidia, inatusapoti 100% na sisi hatutawaangusha
Kwa kombe linarudi nyumbani Una neno gani kwa wapinzani wenu?
kama kawaida. Wajipange kwa sababu kwenye mpira wa miguu hakuna miujiza, uwezo utasema.
Unazungumziaje mashindano kwa ujumla wake na una neno gani la kuambia waandaaji?
Mashindano ni mazuri kwa sababu yanaleta awareness kwa wanafunzi, lakini pia kwa waandaaji ni mwendelezo mzuri ambao unawakutanisha wanachuo wa vyuo tofauti katika wakati mmoja, lakini pia ni inaleta mileage kubwa kwenu ninyi waandaaji wa mashindano haya kwa sababu wanafunzi wengine wanakuwa ni wapya, hawajawahi kukutana na fursa kama hizi. Kwa hiyo inawasaidia sana wao kuonekana na kuonesha vipaji vyao kupitia mashindano haya.
Okay, kwa jina mimi naitwa Ibrahim Ramadhani Manyanga, ni waziri wa michezo, sanaa na burudani, Chuo cha Uhasibu TIA Campus ya Mbeya. Mimi kwa upande wangu kama kiongozi mwenye dhamana wa michezo nimelipokea vizuri sana jambo la kuingia fainali kwa sababu timu yangu imepambana sana, tumeshirikiana sana benchi la ufundi pamoja na walimu pamoja na wizara nyingine husika. Kwa tumelipokea vizuri. Of course fainali ni jambo kubwa sababu hii ligi haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu sana. Tumeanza hatua za awali, mechi ya kwanza tulianza Ngao Jamii, ufunguzi wa hii ligi ya Dream Intercollege, tukapoteza, tukafungwa na ndugu zetu CUoM, tukafungwa na of course tulifunga goli nyingi 5, lakini haikutuumiza kwa sababu tulikuwa ndio mwanzo imeanza, tukasema tukajipanga vizuri na ligi, lakini tunashukuru Mungu ligi imeanza vizuri. Mechi ya kwanza tukasuluhu na Utumishi ugenini, mechi ya pili tukafanya vizuri nyumbani tukashinda 7-0. Yote tulijipanga vizuri. Baada ya kufungwa tukaona kwamba kuna makosa sehemu fulani na fulani, kwa hiyo tukarekebisha makosa yetu yale, hatimaye tukafuzu tukaingia hatua nusu finali vile vile. Mungu akatujalia pia tukaingia hatua ya finali. Kwa hiyo tunashukuru sana pia, of course tumejiandaa vizuri. Finali sio rahisi kwa sababu timu yote ambayo imefika finali imepambana sana, kiwango kikubwa sana.
Na of course finali itakuwa ni ngumu sababu finali tuko na wapinzani wetu CUoM, na ikumbuke kwamba CUoM walitufunga kwenye dabi ile I mean ikiwa ni ngao ya jamii, lakini sisi tumejipanga vizuri kuendea hiyo mechi. Of course pia ni kisasi kwetu sisi sababu tuna kovu, yani of course imetuumiza yani sisi kufungwa ngao ya jamii. Sasa finali sisi tunaenda kubadilisha yale matokeo, tunakuwa ya kwetu sisi kuwafunga wao. Of course ikumbuke sisi ni mabingwa watetezi wa hii michuano. Sisi ni mabingwa watetezi wa michuano, kwa hiyo nafikiri tunapambana kwa kadri kutetea ubingwa wetu. Unajua bingwa mtetezi maana yake sio mtu wa kumchezea. Of course tumejiandaa vizuri kuelekea mashindano, na sisi pia tunawashukuru sana uongozi wa Dream kutoa hii fursa ya sisi vijana kuonyesha vipaji vyetu. Of course wachezaji wengi huwa wanatoka kupitia hii media, sababu media inatangaza kwenye maredio huko, pia wananchi wanajaa, wanashuhudia vipaji vya wanafunzi. Wanafunzi wengi wamefika mbali, na pia tunawashukuru sana Dream. Kama ikitokea nafasi nyingine, msisite, muendelee kutupa hii platform sisi kama vijana, kama wanafunzi kuonyesha vipaji vyetu. Kwa machache tu zaidi, tumejiandaa vizuri na hiyo finali, tutafanya vizuri. Tunaomba Mungu sana.
Unaiona ni fainali ya namna gani? Unaona ni kitu gani special ambacho kitakuwepo kwenye hiyo fainali na kwa nini mtu aje kutazama fainali hiyo?
Kwanza fainali hii itakuwa ni fainali ambayo naweza nikasema haijawahi kutokea hapa Mbeya mjini, kwa sababu licha ni ya vyuo haijawahi kutokea, sababu hiyo mechi ninauliza ni Mafia Derby. Ni sababu vyuo vyetu vipo Mbeya mjini na of course ni vyuo vikubwa vinafahamika. Sababu sisi tuna wadau wengi, ukitoa tu wanafunzi tuna wadau wengi sana ambao wanavijua hivi vyuo. Hususan chuo chetu cha TIA, sababu kina wadau wengi, kama kuna timu zingine za baadhi washirika wetu kama Airport, wapo wengine Iganzo wanaifahamu timu ya TIA. Kwa hiyo of course hii finali itakuwa ni finali ambayo ya kipekee sana kwa sababu tumejiandaa vizuri timu zote mbili, na ikumbuke kwamba sisi huyu mpinzani tunaenda kucheza naye sio mrahisi na wala sio mwepesi, sababu ni mgumu, licha tulimtoa kwenye hatua ya robo finali msimu ulioisha. Kwa hiyo kwa safari hii tumeingia naye finali, maana tutafanya vizuri, hajiandae tu kisaikolojia. Licha kama alitufunga asione kama ni sisi ni wepesi. Inawezekana ile ikawa ni mtego tu kutufunga, lakini ilikuwa ni mtego tu, lengo tukutane naye finali. Kwa hiyo hii finali itakuwa ni ya kipekee sana. Ni finali ambayo afu uzuri kwenye finali hii mgeni rasmi ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni mbunge wa Mbeya mjini, pia ni rais wa mabunge yote duniani. Kwa hiyo sisi tunataka tuishangaze jamii, tuwashangaze na wao CUoM mbele ya mheshimiwa kwamba sisi ni chuo cha uhasibu, sio uhasibu tu, hata mpira, kwa sababu lazima kwenye mpira utumie akili, utumie hesabu. Kwa hiyo tunaenda kutumia hizi hesabu ambazo tunasoma darasani, tunaenda kuzipractice siku ya finali. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wananchi wa Mbeya mjini, hata sehemu zingine pembezoni mwa Mbeya wafike kuja kushuhudia hii finali.
Jina langu naitwa Loveness Nelson Mwakubali, ni naibu waziri wa michezo, sanaa na burudani katika chuo cha uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya.
Sawa. Mnajisikiaje kufika hatua ya fainali na nini serikali ya wanafunzi inafanya ili kuhakikisha mnatetea ubingwa wenu?
Sisi kama wanafunzi of course tunajisikia vizuri kwa sababu haya mashindano yalikuwa yamehusisha vyuo vingi, lakini sisi tumefanikisha kuwepo katika hiyo finali kwa, lakini pia tunahamasisha wanafunzi au wachezaji yani kufanya mazoezi kwa wingi kwa ajili ya kushinda hiyo finali.
Mashabiki ni muhimu sana kwenye kila mchezo na mnaelekea kwenye mchezo wa maamuzi, mchezo ambao utaamua aidha muwe mabingwa ama mpoteze ubingwa wenu dhidi ya wapinzani wenu wa jadi CUoM. Nini serikali ya wanafunzi inafanya ili kuhakikisha kunakuwa kuna mashabiki ama washangiliaji wengi siku hiyo kwa ajili ya kuwapa moyo na kuwatia moyo wachezaji?
Kama sisi serikali ya wanafunzi tumejitahidi sana kuhamasisha wanafunzi wenzetu kuwepo hiyo siku kwa ajili ya kuwatia moyo au kuwa motivate wachezaji wanapocheza wajitokeze kwa wingi ili kwa ajili ya kuwa motivate wachezaji.
Unazungumziaje wapinzani wenu? Una neno gani ambalo unawaambia? Salamu gani ambazo unawatumia?
Mimi kwa kweli nawaambia wapinzani wetu kwa sababu tulicheza hapo ngao ya jamii tulishindwa. Lakini pia baada ya kushindwa tukajifunza kitu, tukagundua makosa lakini tukarekebisha. Hivyo basi nawaambia kwamba finali hii tumejipanga ipasavyo. Kwa hivyo tutashinda.
Kwa majina naitwa Samson Albert Cassian, ni kapteni wa timu ya TIA. Kiukweli ni furaha kubwa kuelekea kuingia fainali, na mchezo huu kwa upande wetu tunauona kama mchezo wa kisasi, kwa sababu mchezo wa ngao Watu tuliokutana nao tunaoenda kukutana nao fainali ndio tuliocheza nao katika mchezo wa ngao. Ndio maana tunaona kuwa ni mchezo wa kisasa. Kiukweli mchezo huu tulikuwa tunautamani ukaweza kutokea kama ilivyokuwa, na tunatarajia makubwa katika mchezo huu. Sisi ndio mabingwa watetezi na inabidi tukaweze kutetea ubingwa wetu. Inshallah tunamuomba Mungu akaweze kutusaidia, japokuwa tumepitia changamoto hapa kidogo, tuna changamoto za mitihani, tumeshindwa kufanya mazoezi, lakini tunaamini kwa namna ambavyo tumejitunza na kwa mmoja mmoja anafanya mazoezi hivyo tutafanya vizuri katika mchezo huu wa fainali.
Sawa. Ninyi ni mabingwa watetezi na kama ambavyo umesema wapinzani wenu mlikutana nao kwenye ngao ya jamii wakafunga goli 5 na ninyi mnasema kisasi ni haki. Kipi cha ziada ambacho mnakifanya ili kuhakikisha mnaibuka mabingwa na mnatetea ubingwa wenu?
Kwanza kabisa CUoM watakutana na kitu cha tofauti tofauti na siku ya ngao. Siku ile ya ngao kuna mambo machache ambayo tulikosea sisi kama timu, yote tutakwenda kuyarekebisha na mchezo na imani utakuwa mzuri. Yeah.
Una neno gani la kuambia mashabiki, wanafunzi wa TIA? Maana wanasema mshabiki ni mchezaji wa 12.
Mashabiki wakaweze kujitokeza kwa wingi na wakawe na imani na timu yao, maana walikuwa washakata tamaa kwamba tukikutana na CUoM bana sisi tunapoteza. Kwa hiyo naomba niwaase kwamba wakaweze kufika kwa wingi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo, na waahidi tutafanya vizuri na kuibuka na ushindi.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru.
Shukrani sana kaka.
Sawa.
Unazungumziaje mashindano kwa ujumla wake na una neno gani la kuambia waandaaji?
Mashindano yameenda vizuri kiukweli. Sisi binafsi kama chuo chetu tumefurahi, Make Dreams wametupokea vizuri na kwenye mashindano tumeonyesha ushirikiano mzuri. Kiukweli nawapongeza sana Dreams pamoja na wadhamini wake.
Asante. Kwa majina naitwa Karim Mohamed, mimi ni semaji la fainali. Kama mnavyojua, kama mnavyoelewa, tarehe 8 mwezi huu Jumapili hapo tuna jambo letu sisi kama mabingwa waliopita. Kwa hiyo wewe mkazi wa Mbeya, mwanachuo yoyote, hata ambaye nimekutoa usichukie na kuwakilisha hapa kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo usipange kukosa tarehe 8 uwanja wa Teku. I say mapema sana, kuanzia saa 8 matukio yanaanza. Kwa hiyo usifanye ukakosa. I say nipende kushukuru pia uongozi kwanza wa Dream na wadhamini wote. Mashindano mpaka dakika hii tunapofika yameenda vizuri. Binafsi pia niwapongeze, wameweka chachu kwenye haya mashindano ya sasa hivi. Naweza nikaona hata ushindani kidogo umekuwa mkubwa. Kutokana na tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza, timu kidogo zilikuwa ukikutana na timu kama mimi, yani nilikuwa naona tu kabisa ni kombe langu nipewe mapema, kutokana na hata wapinzani nilikuwa nakutana nao walikuwa wanisumbui. Lakini at least sasa hivi nimeanza vibaya, nimekula chuma 5 kwenye ngao, lakini nimeshukuru. Mimi naamini nilivyokosea vile imenipa mimi njia kubwa sana ya kujifunza kwamba kumbe mimi madhaifu yangu ni haya haya haya, na katika fainali hii ninayekutana naye ni yule yule aliyenipigwa 5. Kwa hiyo ajiandae, mimi sipigwagi mara mbili, yani kama ilivyo mimi ni baba mwenye nyumba kwenye haya mashindano na inaeleweka popote. Kwa hiyo CUoM, popote unapoona hii video jiandae. Msemaji si mnaikaga mabango. Sasa safari hii sisi pale kwenye mataa pale sisi tunabadilisha zile taa, yani isitokee. Na matokeo ni mawili tu ambayo tunao sisi, either tuwafunge au tuwashinde.
Sawa. Mashabiki, kuhakikisha uwanja una sheheni mashabiki ambao watakuwa upande wako, ni jitihada gani ambazo unazifanya?
Of course kila mtu anaelewa. Unajua linapokuja swala la michezo TIA sisi tuko mbele sana kwa nafasi yetu. Kwa hiyo mimi nipende tu kualika watu wa nje ambao wana miss hii burudani ambayo imekuja na Dream. Kwa hiyo washabiki wote watakuwepo ndani, na naweza nikasema tutakuja na king'ola kwa sababu tuna uhakika wa kombe kulibeba. Kwa hiyo msafara utakuwa kama wa rais na tutapiga paredi kutoka Teku mpaka TIA na tutapita mpaka chuoni kwao, tutalipeleka.